3 mstari wa 15, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Mtu, hii gharama ya wokovu ni lazima kwanza uamini. Ndipo mtu wokovu kwanza ni lazima uamini. Mtu unapoamini, mtu anapoamini, Biblia yangu inasema katika Marko 16 mstari wa 16 na 17, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiye amini atahukumiwa. 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Underline, watasema kwa lugha mpya. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Underline, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Mathayo 24 mstari ni wa 3. Biblia iseme hivi, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Mwenye kuvumilia hadi mwisho ndiye atakaye okoka. Sasa tuingie katika somo letu, wokovu ni nini? Ndiyo swali ambalo tulikuwa nalo, ya kwamba wokovu ni nini? Watu wengi tumekuwa tukitembea katika mahali popote, tunasema ya kwamba sisi tumeokoka. Na unasikia mtu hata kwa ibada kama hii anasimama anasema ya kwamba nimeokoka, nampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sitaki kukataana na wewe kwa sababu hivyo ndivyo hali ilivyo. Na nilipokuwa nimeketi nikawa nawaza zaidi, nikataka kujua wokovu ni nini. Biblia imesema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Unasimama katika ibada unasema nampenda Yesu Kristo, ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu na nimeokoka. Ukweli tena inastahili ujipigie makofi wewe mwenyewe. Unampenda Bwana Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wako, alikuokoa kutokana na nini? Ndio ukuwe umeokoka. Mimi Timo nimekuwa Muislamu kwa miaka mingi, lakini Yesu aliponitembelea tukakutana na yeye tukafanya maagano, akaniokoa kutoka katika assimilation fulani, akanitoa ukoo wenye nimedhaliwa ndani, ni ukoo ya kutahiri watu, ikawa imenifunga. Sasa saa hizi natahiri watu mioyo, natahiri watu mioyo. Nimeokoka, niko ndani mwa Yesu. Yesu alipokutana na mimi nilikuwa msherati, msherati hatari. Akaniokoa, akaua hiyo tamaa ndani mwangu ikaondoka. Nimeokoka, nimewacha usherati. Nilikuwa mwizi tena hatari. Yesu akaniokoa, akanitoa ndani ya hiyo wizi. Sasa saa hizi nabomoa hemaya za shetani. So ninaposimama tuna kitu ya kujivunia katika wokovu. Nikikwambia nimeokoka, tuna kitu ambacho najivunia katika wokovu.
Wokovu ni safari ambayo ni ngumu. Ndio katika Mathayo 24 anasema atakayevumilia hadi mwisho atakuwa ameokoka. Mtu ambaye umeokoka, tuna vitu ambavyo utavivumilia na kuachana navyo. Tuna vitu ambavyo utajitenga nayo. Nimeona katika Biblia akawa anaambia wamama ambayo wamebeba mimba ambayo ina utakatifu, akawa anawaambia ya kwamba mtajihadhari na vyakula fulani, hautakula chakula fulani, hautafanya jambo fulani. Mamake Samsoni akamwambia mvinyo na vileo kando. Sasa kwako mwenye umeokoka, tuna vitu ambavyo vitakaa kando, ndio ujivunie hii wokovu. Yohana 3 mstari wa 15 naye amesema hivi, ili kila mtu aaminiwe awe na uzima wa milele katika yeye. Hizo ni faida za wokovu, nitaongelelea tena. Nitakuja kuiongelelea faida ya wokovu, faida ya mtu mwenye ameokoka. Marko 16 mstari wa 16 hadi 18, Biblia nayo ikasema hivi, aaminie na kupatizwa. Kupatizwa ni nini? Ni swali lenye inastahili ujiulize, kupatizwa ni nini? Ataokoka. Asiyeamini hatahukumiwa. Hiyo ndio raha ya dunia, kukuhukumu. Iharibu uhusiano wako wewe na Mungu. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminie. Nikasema hii yenye nataka kusoma, nilisema uweke underline. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa nini siku hizi tumeshindwa kutoa mapepo? Mpaka tunafanya sarakasi, tunapanga drama ndani ya kanisa. Kwa sababu wokovu hauko ndani mwetu. Wokovu tuliwachana naye, haipo. Tuko empty. Tunamuita Bwana Bwana, lakini yeye hatujui, hatuko pamoja na yeye. Anasema hivi, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hata kukemea homa, wewe mwenyewe homa imekushika, wewe mwenyewe mchungaji, homa imekushika, unakohoa kama mbuzi mwenyewe mwenyewe. Kama Kristo ako ndani mwako, magonjwa inatokea wapi? Hekalu, Biblia inasema mfahamu ya kuwa miili zenyu zimekuwa hekalu langu. Katika hekalu la Mungu, mahali penye Mungu anakaa, magonjwa yanatoka wapi? Haleluya. Najua hapa huwezi sema amen. Paka tuna feki wagonjwa kanisani ndio tuonekane tunaponyesha. Nashukuru mtumishi mmoja alisema tuna wachungaji wenye wanakuja nyuma ambao ni visirani. Mimi ndio mmoja wa hao visirani wenye wanakuja. Tutanyorosha hii injili mpaka ikae katika laini. Hizi vitu za ukorokora zitaisha. Nao watu wataona utukufu wa Mungu. Usia atakufa ili watu waone utukufu wa Mungu. Nataka kukushukuru wewe ambayo umekuwa ukitufuatilia, una subscribe katika channel hii. Tumeianza tu juzi, na kuomba tu sadaka ya subscription. Ni subscribe tu hapo chini ili tunyoroshe hii injili. Si ati mimi ni mzuri, lakini najitahidi kuwa mzuri. Biblia inasema katika Timotheo ya kwamba jionyeshe kuwa unaweza mwito huu mkubwa ambayo umeitiwa. Mungu wa amani awatende wema, awabariki, awaongoze. Karibu katika ibada zetu za Jumapili. Tunajulikana kama Pentecostal of Faith International. Ibada zetu tunaanza saa 3 kamili, tunamaliza saa 7:30, lakini hatuwezi pima muda ya kumalizika kwa vile mara mingi ibada inachangamka, Roho Mtakatifu anaanza kuhudumia watu, tunapitisha. Sitaki ikuwe ni kama ni ahadi. Pia siku ya Jumatano tuna watumishi wanakuanga hapa. Tuna pastors wako hapa kuanzia saa 12 hadi saa 1. Njoo saa 1 tu, omba, umemaliza kazi, shukuru Mungu, mwambie mahitaji yako, naye Mungu wa amani awatende mema. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya somo hili, ninajua litaendelea. Asante Baba kwa mtazamaji wangu wa YouTube.
Baba, namkabidhi mikononi mwako Jehova Jire kila hali ambayo amekuwa akipitia, kukosa matumaini na kanisa. Jehova Jire, tunarejesha kwa Yesu Kristo, naomba nikiamini, amen. Papa Apostle Timothy, piga hii namba hii, piga hiyo namba, tusemezane na wewe, tukaone wema wa Mungu kwa nchi ya watu walio hai. Amen. Shalom, Mungu awabariki. Amina.